Naam, asante kwa kutuamini na kuendelea kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa, na kama ambavyo tulikuahidi hapo awali, studio tutakuwa na mahojiano na mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, ndugu Frank Nyabundege, na tutapata nafasi ya kuelezea mambo mbalimbali kwa siku ya leo, na tutapata ufafanuzi kuifahamu hii ni benki ya aina gani, wateja wake ni kina gani, na inafanya nini hasa kwa wakulima, lakini pia imeanzishwa lini. Kuna mtu akaniuliza swali hapa, mimi mfanyabiashara naweza kana akaunti yangu kwenye hiyo benki? Sasa tulia hapo hapo, pata nafasi ya kupewa ufafanuzi kama nawe mfanyabiashara unahusika au la. Utapata ufafanuzi kwa siku ya leo. Lakini pia kubwa zaidi tutakuja kuangazia kuhusiana na ukuaji wa sekta ya kilimo kupitia mikopo ya mabenki. Tunafahamu ya kwamba kuna kipindi cha muda mrefu kidogo wakulima walikuwa na changamoto ya kuaminika katika swala zima la ukopaji wa mikopo. Nadhani kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kuna mambo mengi sana ambayo imeyafanya kurahisisha mikopo hii kwa wakulima. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakwenda kuangazia, na hili jambo limeleta manufaa gani kwa wakulima kupitia hiyo mikopo. Naomba nikukumbushe usipate tabu. Taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na X zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Katika upande wa YouTube huko nako tupo, utapata nafasi ya kushuhudia mahojiano haya ambayo yanaendelea kwa kuandika Channel 10. Nitumie nafasi hii kukaribisha sana mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini Tanzania TADB. Karibu sana.
Asante sana Emmanuel.
Ndio, sisi tukiona wadau wa kilimo huwa tunafurahi sana, kwa sababu ukiangalia nchi yetu ya Tanzania, asilimia kubwa ya Watanzania wamejiajiri huko kwenye sekta ya kilimo huko.
Asante sana. Ndio. Asante. Ni kweli kabisa.
Ndio, na tunaamini hawa tukiwezesha vizuri wana uwezo wa kwenda kuchangia pato la taifa vizuri kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ndio, kwa kuanza huenda kuna baadhi ya watu hawaifahamu vizuri Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini Tanzania ni benki ya aina gani, lakini kuna mtu wakati alipoona tangazo kwamba tutakuwa na mkurugenzi hapa akasema, hivi mimi mfanyabiashara nahusika vipi katika hiyo benki?
Ndio.
Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana Emmanuel.
Ndio.
Asante Dorcas, asante.
Ndio.
Kama ulivyosema, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2015. Mwaka huu tunatimiza miaka 10 toka tumeanzishwa.
Ndio. Sawa sawa.
Na ni benki ambayo ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mitaji kwa njia ya mikopo inatolewa katika sekta ya kilimo, hasa mitaji ya muda mrefu, na ndio maana ni benki ya maendeleo ya kilimo.
Ndio.
Kuna tofauti kale ingekuwa tu ni benki ya kilimo na benki ya maendeleo ya kilimo, kwa sababu benki za maendeleo mojawapo ya sifa ni kutoa mitaji ya muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ombwe katika utoaji wa mikopo katika sekta ya kilimo ya muda mrefu. Na ni kwa nini ilianzishwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na sio tu benki ya maendeleo ambayo ni tunasema ni general? Ni kwa sababu moja, serikali ilitaka kuona kwamba sekta ya kilimo inapata attention na focus, kwa sababu ndiyo sekta inayoajiri watu wengi au ndiyo sekta inayohusisha Watanzania wengi sana. Takriban asilimia 65 mpaka asilimia 70 ya Watanzania wanajihusisha katika sekta ya kilimo kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kwa ombwe lililokuwepo, ilionekana kwamba kunahitaji kuanzishwa benki ambayo yenyewe itakuwa ni rasmi kabisa kwa ajili ya maendeleo ya kilimo nchini, na ndio ikaanzishwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Na tofauti ya benki ya maendeleo ya benki ya maendeleo na benki hizi zingine za kibiashara, cha kwanza umesema kuna mtu ameuliza kama anaweza kufungua account.
Ndio.
Sisi hatu operate accounts ambako mtu anakuja anakwenda kufungua account, anakuja anatoa hela na kuingiza hela. Hapana. Lakini sisi kazi yetu ni kama vile ninaweza huwa nawatania watu nawaambia, unajua sisi ndio World Bank ya Tanzania katika sekta ya kilimo. Ndio benki ya Afrika ile unaitwa AFDB ya Afrika ya Tanzania katika sekta ya kilimo. Kwamba hizi benki World Bank hakuna sehemu ambao wateja wake ni hizi nchi zinaenda zinafungua akaunti zinakuwa zina transact, hapana. Lakini World Bank inauwezesha mikopo au mitaji katika nchi mbalimbali kwa njia ya mikopo hasa ya muda mrefu. Kwa hiyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, ili nimalizie, ni kwamba ni benki ambayo ilianzishwa mahususi kabisa kutoa mitaji hasa ya muda mrefu, ya muda wa kati, katika sekta ya kilimo ili kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata mitaji ambayo walikuwa wanaikosa mwanzoni.
Ndio. Ndio. Ningeomba tufafanue tunaposema mitaji tunamaanisha nini? Kwa na umezungumza hapa mitaji ya muda mrefu. Karibu.
Sawa, mitaji maana yake ni nikitumia neno la kawaida ni fedha ambazo mfanyabiashara, mkulima, mfugaji au mvuvi anazihitaji ili kuziingiza katika kitu anachokifanya.
Ehe.
Hiyo ni kulima, kiwa ni kufuga, kuwa ni kuvua, au mfanyabiashara mwingine yoyote ile, ili iweze kumsaidia kuweza kupiga hatua moja au nyingine ambayo asingeweza kupiga kama asingekuwa na mtaji wa kutosha.
Ndio. Sawa sawa.
Nilikuwa nafikiria hapo ni namna gani mnawafikia, kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu kama ulivyosema, kulikuwa kuna ombwe kwa wao kuweza kufikia kupata mikopo, lakini kupitia TADB labda mmewafikiaje wakulima, wafugaji katika makundi hayo?
Ndio. Okay, TADB iliyoanzishwa kama nilivyosema mwaka huu ni mwaka wa 10.
Mm.
Na nia yake ni kufanya wakulima, wafugaji na wavuvi nchini waweze kupata mitaji. Whether wanaipata hii mitaji directly kutoka TADB au wanaipata hii mitaji kutoka katika taasisi za kifedha.
Ndio.
Sisi malengo yetu mojawapo wanasema ni kuchagiza taasisi za kifedha ziweze kutoa mikopo katika sekta ya kilimo.
Ndio.
Katika kuchagiza ni kuhakikisha neno la Kiingereza linaweza likawa linaeleweka vizuri zaidi kuliko linapotumika neno la Kiswahili.
Ndio.
Wanasema kucatalyze. Catalyze yani ni kama unaongeza chachu. Na nitaonyesha katika mazungumzo yetu jinsi ambavyo TADB imeongeza chachu katika sekta ya mabenki kuweza kutoa mikopo katika sekta ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatoa mikopo ya moja kwa moja na moja kwa moja kwamba wateja wanakuja kwenye ofisi zetu. Tuna ofisi za kanda kwa sasa, tuna ofisi za kanda 7 ambazo zimekamilika na ofisi moja iko mbioni kukamilika ambayo ni ofisi ya kanda ya Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Na tunao ushirikiano na taasisi za kifedha takriban 19, yakiwepo mabenki makubwa yote unayojua hapa nchini, ambapo katika kushirikiana kwetu tunawapatia mabenki haya, naweza nikasema tumia neno ambalo ni rahisi kueleweka kwa Watanzania wa kawaida, mitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawapatia mitaji ili waweze kwenda kukopesha kwa riba nafuu kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Kwa hizi taasisi 19 ambazo tunashirikiana nazo, tunashirikiana nazo katika mambo makuu matatu.
Ndio.
La kwanza, tunawapatia, kuna wakulima wadogo wadogo. Hawa wakulima wadogo wadogo wamekuwa mara nyingi hawakopesheki kwa sababu hawana dhamana. Wanapokwenda kwenye mabenki haya ya kwetu ya kibiashara, wanaambiwa kwamba hamna dhamana, kwa hiyo hamwezi mkakopesheka.
Ndio.
Sisi tunawapatia dhamana ili mabenki haya yawakopeshe. Tunawapatia dhamana mpaka zinazoweza kukava 70% ya mkopo anaokopa.
Ndio.
Kwa mfano Emmanuel unakopa shilingi milioni 100, then sisi tutakupa dhamana ambayo benki X ambayo ni benki wako atakupatia mkopo, sisi tutakuwa tumeukava kwa 70%.
Okay.
Kwamba tunaiambia ile benki, sikiliza, mpatie Emmanuel mkopo.
Sawa sawa.
Sawa, sisi tutakupatia 70% ya dhamana kwa ajili ya huo mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo katika hizo benki tuna cover hiyo, tunaisema ni Small Holder Credit Guarantee Scheme.
Mm.
Kwa hiyo hawa wateja wadogo wadogo tumewawekea dhamana ambazo tunazitoa kwenye mabenki, wanaenda wanapata.
Ndio.
Cha pili, tunayapatia haya mabenki fedha za muda mrefu. Benki za kibiashara kwa kawaida hazina hela za muda mrefu, na ndio maana ukienda kwenye benki za kibiashara unapokopa mikopo wanakupatia mkopo wa muda mfupi, lakini sisi tuna fedha za muda mrefu ambazo tunaweza kukupatia kati ya miaka wakati mwingine 5, 10 mpaka 15.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili haya mabenki naendelee kutoa mikopo ya muda mrefu, tunawapatia mikopo ya muda mrefu, tunaita wholesale lending. Ni fedha ambazo tunazikopesha kwenye haya mabenki kwa riba ndogo, ili na yenyewe akakopeshe kwenye wakulima wao kwa riba ndogo.
Ndio.
Lakini tatu, tunashirikiana nao, tunaita co-financing.
Ndio.
Tunashirikiana nao, tunakwenda kwa mfano mteja anataka kuanzisha kiwanda.
Ndio.
Tunajua kwamba mabenki haya yenyewe hayana mtaji wa muda mrefu. Unapoanzisha kiwanda unaweka zile mashine na kadhalika, zile zinahitaji mtaji wa muda mrefu. Kwa sisi tunamwambia yule mteja mwenye kiwanda, tutakupatia mkopo wa kutengeneza kiwanda. Kwa kile kiwanda tunakitengeneza, kikamilika,
Ndio. Mnatengeneza nyinyi?
tunakuwa tumempatia mkopo wa kutengeneza kiwanda.
Ndio.
Kwa mfano kama kiwanda kitagharimu shilingi bilioni 40, labda ni kiwanda tuseme cha mafuta ya kupikia.
Ndio.
Kinapomaliza ili kianze kufanya wanaita operations, sawa, kifanye kazi, anahitaji kuwa na kununua labda Kama mfano niliyotolewa mafuta, anahitaji kuwa sasa ananunua labda mbegu kama ni za alizeti ili kuweza kuoperate kile kiwanda. Sasa hizo operations ni mikopo ya muda mfupi mfupi ambayo tunazitumia hizi benki za kibiashara kuwakopesha. Kwa hiyo tunakuwa tumeingia makubaliano na benki kwamba sisi tunampatia Emmanuel mwenye kiwanda hiki hapa cha mafuta bilioni 40, na katika mchanganuo wetu tumeona kwamba wewe unahitaji kumpatia bilioni 10 kwa ajili ya uendeshaji.
Ndio.
Kwa hiyo co-financing tunashirikiana na mabenki kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima nchini, especially sehemu za kuchakata mazao, yani agro processing.
Sawa sawa.
Nilikuwa nataka kabla hajaondoka hapo, ni miaka 10 sasa
Ndio.
Ni miaka 10.
tangu TADB imeanzishwa.
Ndio.
Nikatamani kusikia mafanikio japo kwa uchache, lakini pia umezungumzia kwamba utatueleza pia namna gani mmeongeza chachu.
Ndio. Ndio.
Nikatamani kama uimalizie hapo kabla tujaenda katika eneo lingine.
Ndio.
Sawa.
Na katika hiyo miaka mafanikio unaweza ukaangazia tu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6.
Ndio.
Okay. Asante. Katika miaka 10 ambayo Benki ya Maendeleo ya Kilimo imekuwa ikifanya kazi, tayari imekwisha toa mikopo ya moja kwa moja, jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 960.
Ndio. Mm.
Lakini kitu kimoja umeniambia niangazie serikali ya awamu ya 6.
Mm.
Katika serikali ya awamu ya 6, mikopo hiyo bilioni 960, takriban asilimia 76 ya mikopo hiyo imetolewa katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6 kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa, ambazo ni takriban bilioni 735.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba bilioni 735 katika bilioni 960 zimetolewa katika kipindi cha serikali ya awamu ya 6.
Sawa sawa.
Mwingine ataniuliza ni kwa nini mbona kama kipindi cha miaka 10 mgawanyiko wake miaka 4 hii mtoe mikopo mingi asilimia 76,
Haujakaa sawa.
Mm.
mikopo ya bilioni 735, ni nini kilichotokea?
Ndio.
Cha kwanza niseme ni utashi wa kisiasa alio nao Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alichotaka kukifanya ni kwamba moja, anataka kuwezesha sekta za uzalishaji. Sekta za uzalishaji ni sekta za kilimo, kilimo hiki cha mazao, lakini tuna ufugaji na pia tuna uvuvi.
Mm.
Kwa hiyo akaona kwamba ili serikali yake iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi, iweze kutoa ajira zaidi, kama ambavyo ilani ya chama chake inamuongoza, ikiwa ni kuhakikisha kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo, ambayo katika sekta ya kilimo mageuzi hayo yafanyike ili kuwepo na utoshelevu wa chakula, yafanyike ili watu wengi waweze kupata ajira.
Ndio. Ndio.
Akaanza kufanya vitu vifuatavyo.
Ndio.
Moja, wizara za kisekta akaziongezea bajeti.
Ndio.
Ninyi waandishi mlikuwa mnafuatilia, Wizara ya Kilimo alipoingia madarakani bajeti yake ilikuwa ni shilingi bilioni 294.
Mm. Ni kweli.
Mwaka huu tunaotekeleza ameipandishia bajeti mpaka trilioni 1.2. Kwa hiyo akaiziongezea hizi bajeti hizi wizara za kisekta ili ziwe na uwezo wa kuweza kufanya kazi. Lakini akasema kuna benki yangu ya serikali ambayo ndio anakwenda kutekeleza haya.
Ndio.
Unapoongeza bajeti katika wizara za kisekta bila kuwa na mitaji, kunaweza kuwa kuna changamoto. Kwa kitu cha kwanza akasema TADB nitaongeza mtaji.
Ndio.
Sisi tulikuwa tuna mtaji wa shilingi bilioni 90 na 60, 60. Kwa hiyo akasema mtaji wa shilingi bilioni 60 katika sekta ya kilimo ni mdogo sana, kwa sababu mahitaji katika sekta ya kilimo ni makubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo akaanza kutuongezea mtaji. Mwaka wa kwanza ule tu aliofika akatupatia bilioni 208 kama mtaji. Akakaa kama mtaji akatuongezea tena bilioni 174.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka ninapoongea sasa hivi benki yetu imekwisha ongezewa mtaji na kufikia shilingi bilioni 442 kutoka bilioni 60 iliyokuwa nayo wakati ule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uongezeko wa mtaji unasababisha uwezekano wa kuweza kuwafikia wateja wengi zaidi.
Ndio.
Lakini huo ni sehemu ya mtaji. Yeye mimi huwa namuita mwanadiplomasia namba 1 katika nafasi ambazo anapata kuiwakilisha Tanzania nchi za nje.
Ndio.
Anapokuwaza kitu cha kikubwa ni kuwawazia Watanzania wake. Akikutana na wenzake kule, anawaza Mtanzania aliyeko na Nyumbu, anamwaza Mtanzania aliyeko Bukima Musoma kule kwetu, anamwaza Mtanzania aliyeko Same kule kijijini na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Akatutafutia fedha Shilingi bilioni 210 kutoka shirika la fedha za Ufaransa ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Hii ni mikopo ya muda mfupi. Mwezi uliopita tarehe 14 mtakuwa mmeona tuliingia makubaliano na shirika la maendeleo la Japani JICA, ambako wametupatia shilingi bilioni 354.45
Ndio, ndio. Imeenda moja kwa moja kwa TADB.
ambazo zimekuja moja kwa moja kwa TADB. Na hizi ni fedha za muda mrefu, fedha ambazo zinatolewa kwa riba ya chini sana ili tuweze kutoa mikopo kwa riba ya chini.
Ndio.
Lakini hiyo ni kwa TADB peke yake ambacho Mheshimiwa Rais alikifanya, na ndio maana umeona tumeweza kufanya hivyo kwamba katika kipindi chake 76% ya mikopo iliyotolewa bilioni 735 ikawa imetoka kipindi chake kwa kutuwezesha hivyo.
Ndio.
Lakini katika sekta nzima ya kilimo kwenye mabenki, cha kwanza kabisa, kwanza ameingia kwenye madaraka tukiwa tumetoka kwenye mdororo wa kiuchumi uliokuwa unasababishwa na virusi vya corona. Pili, kwa njia aliyoingia madarakani tumetoka kwenye majonzi ambako Watanzania wakati mwingine walikuwa wanaanza kukosa matumaini, kiongozi wao amefariki ghafla.
Ndio. Ndio.
Alihitaji kuwa na mbinu ambazo zinaweza zikafanya zikaichukua nchi kutoka ilipo kwenda kwenye level nyingine.
Ndio.
Wakati huo kama nilivyosema, mdororo wa uchumi ulikuwa unasababishwa na virusi vya corona haikuwa Tanzania tu, ilikuwa ni dunia nzima. Uchumi wake unashuka, wengine uchumi wake una grow negatively.
Ni kweli.
Lakini katika sekta ya kilimo akasema Benki Kuu nawapatia shilingi trilioni 1. Inaitwa stimulus package.
Ndio.
Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuingiza kwenye sekta ya kilimo. Trilioni 1 iweze kupewa mabenki ambayo yanakopesha sekta ya kilimo peke yake na yakopeshe kwa chini ya 9%, chini ya 10%, yani 9 na kurudi chini, na wao wanapewa na Benki Kuu ya Tanzania kwa 3%.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kumekuwepo na mageuzi makubwa sana katika sekta ya kilimo. Mabenki mengi siku za nyuma, hasa haya mabenki ya kibiashara, yalikuwa yanaona sekta ya kilimo kwamba ni sekta hatarishi na walikuwa hawawezi kwenda kutoa mitaji, mikopo katika sekta ya kilimo.
Ni kweli.
Wakati anaingia madarakani Mheshimiwa Rais, sekta ya kilimo katika mikopo yote ilikuwa inachukua 7.12%
Ndio.
Na huenda hao ni kwa wale wakulima wakubwa.
sekta ya kilimo, na hao ni wakulima wakubwa, hao wadogo walikuwa wamesahaulika kabisa.
Mm. Mhm. Mm.
Sawa.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais kwa mbinu hizi alizozifanya, leo sekta ya kilimo katika mikopo yote, ukiangalia mikopo yote katika sekta ya mabenki nchini mpaka tunafunga mwaka jana 2024, mikopo ambayo ilikuwa imetolewa ilikuwa ni shilingi bilioni 37 na trilioni, sorry, trilioni 37 na bilioni 380.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Kwa kipindi gani?
Katika hizo ndio yani vile vitabu tunaposema kwamba loan book, vitabu mikopo, yani unapoangalia kwamba mabenki yote mikopo yake ilikuwa iko wapi, ilikuwa inasimama kwenye shilingi trilioni 37 na bilioni 380 mwaka jana.
Ndio. Ndio. Trilioni. Ndio.
Lakini katika hiyo bilioni trilioni, sorry, sikuwa ninasema bilioni,
Ndio.
Mm.
matrilioni haya ni makubwa sana mpaka sijayazoea zoea.
Mm. Eh.
Hela hujazoea, umeongezewa mengi sana hela.
Sawa. Trilioni 4.56
Eh.
Ndio.
sawa na 12.2% ni mikopo ambayo iko katika sekta ya kilimo. Na hii yote kama nilivyosema mwanzoni, imekuwa sekta ya kilimo ilikuwa ina contribute 7.12% pekee wakati anaingia madarakani. Leo tuna sekta ya kilimo, mikopo iliyotolewa katika sekta ya kilimo ikiwa 12.2%.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kumekuwepo na uchachushwaji, yani catalyzation kwenye sekta ya kilimo kutoka kutolewa mikopo. Na ndio maana hizi trilioni 4.56 ninazozisema ambazo ndizo mikopo iliyoko katika sekta ya kilimo nchini ni kwa sababu moja, alitoa hiyo stimulus package ya shilingi trilioni 1. Mbili, kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumekuwa tukihamasisha mabenki ya kibiashara kutoa mikopo katika sekta ya kilimo ambayo walikuwa wakiiona kwamba ni hatarishi, kwa kuwapatia mafunzo,
Mm.
Ndio.
kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania wana kitu kinachoitwa BOT Academy. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunazo fedha ambazo tunaziita technical assistance. Kwa hiyo tuliyakusanya haya mabenki Tukawaambia tunataka wafanyakazi wenu ambao wanatoa mikopo katika sekta ya kilimo ili tuweze kuwapatia mafunzo wanapokwenda sasa kutoa mikopo katika sekta ya kilimo watoe na uweledi wakijua. Ni kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunaona kulikuwa kuna changamoto, mtu ambaye anatoa mikopo kwa mfanyabiashara wa Kariakoo ambaye anakwenda kununua bidhaa China na anakuja anaziweka Kariakoo anakuuza, ni tofauti sana na kumkopesha mtu ambaye analima anayetegemea msimu.
Ndio.
Kwa hiyo unapokwenda sisi kwenye benki kuna kitu kinachoitwa structuring. Unapofanya structuring ya ule mkopo, ukaufanya structuring kama vile ambavyo mtu ni mfanyabiashara wa kawaida na huyu ni mkulima, unakuwa na shida. Kwa hiyo tumewafundisha vitu vingi mabenki haya na yameelewa, na ndio maana sasa hivi ukienda unaona kila benki itakuwa inajinasifu kwamba sisi tunatoa mikopo katika sekta ya kilimo, kwa sababu wameshaona kwamba kwa kweli sekta ya kilimo kama walivyokuwa wanafikiria kwamba labda ni sekta hatarishi, si sekta hatarishi kama ilivyokuwa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Na ukiangalia hata mikopo chechefu imepungua kwenye soko kwa sababu ya usimamizi mzuri ambao umekuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulivyosema, katika kipindi cha awamu ya sita, sekta ya kilimo, wakulima wa nchi hii, wafugaji wa nchi hii, wavuvi wa nchi hii wamepata faida kubwa sana, kwa sababu tunaye kiongozi mwenye utashi wa kisiasa anayewaangalia Watanzania wengi, kwa sababu sekta hii ndiyo inayoshika Watanzania wengi zaidi, akitamani kwa kuamua kutoka kwenye umaskini uliopo.
Sawa sawa. Ndio.
Na ndio maana sisi tunasema tunahitaji kuwatoa wakulima watoke kwenye kilimo cha kujikimu twende kwenye kilimo cha
Ndio.
Cha biashara.
kibiashara. Siku hizi tunasema kilimo ni biashara,
Biashara.
Ndio.
ndio ambacho Mama Samia siku zote anaimba kwamba kilimo ni biashara, na sisi wasaidizi wake ambao ametupatia nafasi kumsaidia katika sekta sehemu mbalimbali, tunakwenda kuwaonyesha Watanzania kwamba no, hauna haja ya kuwa unalima kilimo cha kujikimu, unatakiwa kulima kilimo biashara ili upate fedha. Na watu wengi sasa hivi wanatajirika. Katika awamu ya sita, watu wengi wametajirika kutoka kwenye uvuvi, wametajirika kutoka kwenye ufugaji, wametajirika kutoka kwenye kilimo cha mazao.
Ndio. Ndio.
Na labda samahani, akimalizia hapo kidogo tu katika utoaji huo na namna ya riba labda mmeiwekaje? Imekuwa ni riba ambayo rafiki katika sekta hiyo mmeweza kuisimamia yani, kwa sababu usije ikawa inawekwa, kuna ile wanasema ukikopa kama huna uhakika wa kulipa vizuri unakuta riba kidogo inakuwa juu.
Ndio.
Ni kweli kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alikuta riba zinakopeshwa kwa 20% mpaka 25%. Ninaweza nikatumia neno ambalo siku hizi ni maarufu sana, kausha damu. Riba ambazo mabenki tulikuwa tunatoa katika sekta ya kilimo zilikuwa ni kausha damu. Kwa nini? Kwa sababu mkulima huyu ambaye kwa kweli yuko kwenye uzalishaji, kuweza kumpatia mkopo ambao yeye 20% ya mkopo ataurudisha ni ngumu sana. Akasema ninataka sekta ya kilimo mikopo ikopeshwe kwenye single digit. Single digit maana yake ni 9% na kurudi chini. Hili iwe hivyo, kama nilivyosema awali, akatoa trilioni 1, sawa, akaziingiza kwenye uchumi, akisema hizi trilioni 1 zipewe mabenki kwa riba ya 3% ili mabenki haya na yenyewe yakakopeshe kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kwa chini ya 10%.
Ndio.
Hiyo imefanyika, na ndio maana sasa hivi wakulima wakienda kwenye mabenki wanapata riba nafuu.
Okay.
Sawa sawa.
Lakini akasema Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo ndo kinara nchini katika mikopo ya katika sekta ya kilimo, niiongezee mtaji na niitafutie fedha ambazo ni za riba nafuu, ili wao wakiwa wanatoa, wanasema seeing is believing.
Ndio.
Mabenki haya ya biashara mwanzoni yalikuwa yaamini kwamba 9% inawezekanika.
Inawezekana.
Inawezekanika.
Walipoona TADB tunatoa 9% kwa sababu Mama Samia ametupatia mtaji, kama nilivyosema, tumetupata, ameingia madarakani sisi tuna mtaji wa bilioni 60, ametuongezea bilioni mpaka tumefika bilioni 442, na sio tu bilioni 442, ametutafutia hela ambazo si mtaji, ni mikopo ya muda mfupi, ya muda mrefu ambayo ya riba ndogo.
Ndio.
Sasa hivi zaidi ya karibu bilioni 600. Sasa tukaweza kuwa tunatoa hiyo mikopo kwa riba nafuu, na haya mabenki yakaona kumbe inawezekanika, mbona TADB inatoa.
Ndio.
Na kumbuka wana zile trilioni 1 ambazo serikali imezitoa kupitia Benki Kuu wanazikopa kwa 3%. Kwa hiyo mimi ndio maana huwa anasema ni utashi wa kisiasa, kwa sababu rais asingeamua kufanya hicho alichokifanya, bado mikopo ingekuwa kwenye hiyo kausha damu ya 20%, 25%.
Sawa sawa. Ni kweli. Ndio.
Mtazamaji, ni mahojiano haya ndani ya BARAGUMU na mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini Tanzania, ndugu Frank Nyabundege, ambaye tunazungumzia kwa kina kuhusiana na sekta hii ya kilimo. Na ukiangalia hivi sasa katika sekta ya kilimo, hawa wakulima wana graduate kutoka mfanyabiashara mdogo kwenda wakati, kutoka wakati kwenda mkubwa. Na ukitazama kwa kina ni kutokana na mikopo ambayo hawa wakulima wamewezeshwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi kweli kweli, kwa sababu mara ya kwanza mtu mkulima mdogo anabaki kuwa mdogo yule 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 tu, wala hakui. Lakini kumbe ni changamoto ya mitaji pia wakati mwingine, kama ambavyo umezungumza kwenda kwenye benki hizi ambazo zinafanya biashara, wakati mwingine fomu yako ile inawekwa wapi? Pembeni. Sasa kwa mwaka jana tumeshuhudia mabenki mengi tumeona yamefanya vizuri. Sasa unadhani kwamba nini sababu? Lakini pia tukijikita katika performance ya TADB. Karibu.
Okay. Labda niseme ni kweli mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri sana. Sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo wiki iliyopita tarehe 28 tulitoa tunaita publications za performance yetu ya mwaka 2024, hasa kota ya mwisho, robo ya mwisho ya mwaka. Na si sisi tu, mabenki yote yametoa matoleo yao, yani ya publications za utendaji wao wa kazi.
Ndio.
Na ukiona mabenki yamefanya vizuri sana. Huwezi amini Emmanuel kwamba mikopo iliyotolewa kama nilivyosema imekuwa kwa kasi kubwa sana mpaka kufikia trilioni 37 na bilioni 380.
Ndio.
Lakini faida, nilikuwa naangalia faida ambazo mabenki yamepata baada ya kodi. Yaani hii sasa wanaweka mfukoni, wamelipa na kodi, wamefanya kila kitu. Mabenki yamepata zaidi ya trilioni 2.2.
Ndio.
Hiyo ni faida ambayo mabenki yamepata, trilioni, sio bilioni, trilioni 2.2 faida.
Na ni faida ambayo haijawahi kufikiwa.
Mwaka haijawahi kufikiwa. Mwaka jana ambako tulikuwa tunaona, mwaka juzi, maana tumeshatoka 2023, tuliona kwamba tumefanya vizuri zaidi. Mabenki yalipata faida ya trilioni 1.5.
Ndio.
Mwaka jana mabenki yamepata faida hiyo trilioni 2.2. Sasa ni kwa nini kumekuwepo na ongezeko kubwa?
Ongezeko hili.
Moja ni kufunguka kwa uchumi. Uchumi wetu umekuwa unakuwa. Umeniuliza swali Dorcas kwamba kwa hasa nikiongezea serikali ya awamu ya sita. GDP yetu wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani mwaka
21.
2021 ilikuwa ni takriban dola bilioni 70. Leo tunaongea GDP ya tunakaribia kufika dola bilioni 90. Kwa kipindi hicho kifupi unaona jinsi ambavyo kumekuwepo na ukuaji. Na ni kwa nini wale wataalamu wa uchumi watakubaliana na mimi, GDP growth inategemea na jinsi, kwa sababu ni muunganiko wa uzalishaji wote. Na kumbuka tunaongeza sekta za uzalishaji hapa, ikiwa ni kilimo, uvuvi na ufugaji, ambao ni contributor mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote ile. GDP growth inachangiwa. Sasa Mheshimiwa Rais alipoongeza juhudi katika sekta au kuongeza fedha katika sekta za uzalishaji, unaweza ukaona jinsi ambavyo uchumi wetu unakuwa. Na unapokuwa uchumi ndivyo ambavyo watu wanakuwa na fedha, ndivyo ambavyo hii impact yake inaonekana. Kwa hiyo watu ambao wale ambao ni analysts wanapokuwa wanafanya mchanganuo wa jinsi uchumi unavyokuwa, Tanzania ni kati ya wanasema nchi ambazo ni za kuangalia watch, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anaipeleka hii na taratibu, umsikia anapiga kelele kokote, lakini nchi inakwenda vizuri, uchumi unakuwa.
Ndio.
Na mimi huwa nawaambia watu wapo watu wengi watasimama kwenye majukwaa, hasa wanasiasa, watapiga kelele na nini na nini, lakini ukiwaambia hebu tuende kwenye data.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana data, kwa sababu hesabu siku zote zitasema ukweli, hazidanganyi. Sawa, kwamba mwaka huu mabenki yametengeneza faida kubwa. Kwa nini yametengeneza faida kubwa?
Ndio.
Hayawezi kutengeneza faida kubwa kama uchumi uko dororo. Sawa, yatatengeneza faida kubwa kwa sababu uchumi unajiimarisha, na ndio maana unakwenda unatengeneza faida kubwa. Na mimi niseme indicator ya uchumi unaofanya kazi vizuri ni taasisi ya kifedha, mabenki, na kote duniani. Ndio maana mwaka 2008 kulipokuwepo na mdororo wa uchumi ulitokana na taasisi za kifedha kwenda kwenye mdororo.
Kwa maana gani?
Taasisi zingine zilipokwenda kwenye mdororo, huu mdororo effect yake ikaenda kwa watu wote, kwa kuwepo na mdororo wa kiuchumi duniani.
Kaathiri.
Kwa hiyo ninachokisema mimi kwamba unapoona mabenki yanafanya vizuri kama yalivyofanya, maana yake ni kwamba uchumi wetu umekuwa. Sasa nirudi kwenye TADB.
Ndio.
TADB toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, nitaongea vitu viwili vitatu vya kimahesabu vinavyoweza kuonyesha TADB tumekuwa vipi.
Ndio.
Alipoingia madarakani ile March 2021, tunaita mali, yani total asset za TADB zilikuwa shilingi bilioni 320.
Ndio.
Mwishoni mwa mwaka ule, kwa kile kipindi kidogo tu alichokuwa amekaa mwaka 2021, mali zikakuwa kutoka bilioni 300 hizo na 20 kwenda bilioni 362. Mwaka uliofuata 2022, mali za benki ya TADB zikakuwa kutoka bilioni 362 zikaenda bilioni 447.
Ndio.
Mwaka uliofuata ambao ni mwaka 2023, mali za benki zikakuwa mpaka bilioni 606. Mwaka jana sasa ambao ni funga kazi, bei mali za benki zikakuwa mpaka bilioni 924.
Mm.
Ni ukuaji wa takriban asilimia 52.
Mm.
Sasa hiyo ni sehemu tu ya ukuaji, factor moja hapo ya ukuaji. Lakini kwa sababu sisi tunatoa mikopo, ni vyema Watanzania wakajua jinsi ambavyo TADB imekuwa ikiendelea kutoa mikopo.
Ndio.
Alipoingia madarakani, loan book, yani ile mikopo katika wakati anaingia Machi, ilikuwa ni shilingi bilioni 120. Kumbuka ameingia madarakani, TADB imeshakaa kwenye operations kwa miaka 6.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukulia average ni kama vile kila mwaka ilikuwa inakuwa kwa asilimia bilioni 20 20. Yaani bilioni 20 ndio tunatoa kama mikopo kwenye sekta.
Ndio.
Mwaka ule ule wa kwanza ikakuwa kutoka bilioni 120 mpaka bilioni 152. Mwaka uliofuata ikakua kutoka bilioni 152 mpaka ikafika bilioni 264 2022.
Ndio.
Mwaka uliofuata ikakuwa kutoka bilioni 264 mpaka bilioni 330 2023. Mwaka jana 2024 ikakuwa kutoka bilioni 330 mpaka bilioni 535.
Sawa sawa.
Sasa hii yote ni kuonyesha jinsi ambavyo mikopo kwa TADB imekuwa inakuwa.
Ndio.
Ukiacha faida ambako wakati anaingia madarakani faida ilikuwa ni chini shilingi bilioni 10. Mwaka jana tumetengeneza faida ya shilingi bilioni 24.5.
Ndio.
Na hii yote ni kuonyesha kwamba unapotengeneza faida, sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo measure yetu si faida. Na ndio maana sisi sio benki ya biashara. Benki ya biashara inataka kutengeneza faida, lakini ili tuwe sustainable, tuendelee kuwepo, ni lazima tutengeneze faida kidogo.
Ndio.
Sawa.
Kidogo ya.
Ni sisi tunachokiangalia zaidi ni maendeleo tuliyopelekea Watanzania, kwamba toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, Watanzania ambao tumewapatia mikopo sisi, Watanzania ambao wamepewa mikopo kupitia uwezeshaji wetu kama nilivyosema kupitia SGS, Small Credit Guarantee Scheme, sasa hivi wameshafika 1,900,000 Watanzania ndio wamenufaika na mikopo kupitia TADB.
Sawa sawa. Walionufaika na mikopo hii. Ndio.
Kwa hiyo tunapoona mikopo hiyo, viwanda ambavyo sisi tumevitoa mikopo moja kwa moja toka ameingia madarakani ni viwanda 62.
Ndio.
Toka ameingia madarakani viwanda 62 hivi vimegharimu shilingi bilioni 144. Vipo viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali vya mafuta mpaka viwanda vya sukari. TADB imetoa mikopo.
Sawa sawa. Ndio. Mkurugenzi, ukiangalia takwimu unakuta kuna fedha nyingi sana ambazo zimetolewa kwenda kwa wakulima.
Ndio.
Nyingi sana kwa wakulima na wenye viwanda. Na saizi ni miaka 10 toka benki imeanza kuanzishwa. Hali ya urejeshwaji pia ya mikopo iko vipi? Kwa sababu ni mikopo hii. Hali ya urejeshwaji iko vipi?
Okay, hali ya urejeshwaji ni nzuri sana. Kwa mfano kwenye mahesabu ya mwaka jana sisi kuna kipimo kinachopima urejeshwaji wa mikopo inaitwa NPL ratio. NPL ni non performing ratio, ambako Benki Kuu imetusetia kwamba angalau benki ambayo inafanya vizuri NPL yake isizidi 5%. TADB mwaka jana tulikuwa na 2.67%.
Na maana yake ni nini? Kwamba unapokuwa na NPL ya asilimia 2.67, hiyo benki ina perform vizuri sana, kwa sababu hata haijafika ile kiwango ambacho kimewekwa na Benki Kuu kwamba 5% ya mikopo inaruhusiwa angalau ndio allowable iwe non performing, lakini sisi tuna asilimia. Na ni kwa nini tunaweza tukakusanya au wateja wakarudisha?
Ndio.
Sisi na ambacho tumekifanya hata kwa mabenki mengine ya kibiashara kwa kuwafundisha, tuna model ambayo tunafanya kukopesha, tunaita IVCF model.
Ndio.
IVCF model hii ni kifupi cha neno kinaitwa Integrated Value Chain Financing Model.
Ndio.
Maneno yake ya Kiswahili nayakosa vizuri sana, lakini nitaelezea. Integrated Value Chain Financing Model maana yake ni kwamba tunapompatia wewe Emmanuel, ni unakwenda kulima, unakuja kwetu unatupa mkopo, unaomba mkopo.
Ndio.
Cha kwanza, kwa sababu sisi tuna kitu kinachoitwa knowledge ya market, tunajua soko. Tutakuuliza unataka kulima mbaazi, umepata soko, utaliuza wapi? Unasema sijui, na ambayo ndio ilikuwa tatizo la watu wengi. Anapewa mkopo, akimaliza hajui pa kuuza. Anapewa mkopo, akimaliza hajui pa kuhifadhi.
Ndio.
Sababu Tanzania kuna kitu kinachoitwa post harvest management losses. Labda naweza siwe na muda wa kuisemea sana, lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, hii post harvest management, post harvest losses ilikuwa ni zaidi ya 40%. Kwamba kila chakula kinacholimwa kinapotea kabla hakijafika mezani
Ndio.
Kwa asilimia 40.
40%. Kwa hiyo ni 60 tunacho realize.
Sawa sawa.
Akatupatia kazi ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza maghala na vienge, ambapo ukiangalia kupitia nani NFRA, sisi wenyewe tumetoa mikopo mingi sana kwenye maghala. Yaani kuna vitu vingi na cold room facilities kwa ajili ya mazao ambayo yanaweza yakaharibika kama vile nyanya, maparachichi na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa hii IVCF model, tunaangalia moja, wewe unalima, utahifadhi wapi, utamuuzia nani, si ndio?
Ndio.
Sasa hiyo vyote kama wewe huna, sisi tunakuunganisha. Na ndio maana tunaita integrated value chain financing model. Tunazi integrate. Huyu anayetaka kuhifadhi tunamwambia kuna wakulima hapa watakuja kuhifadhi kwako.
Ndio.
Lakini huyu anayetaka kuuza nje aggregator, tunamwambia utakuja kununua kwa huyu hapa. Lakini mwisho wa siku kuna vyama vya ushirika.
Ndio.
Vyama vya ushirika vinawaweka watu pamoja. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani amehimiza sana vyama vya ushirika. Na vipo vyama vingi vya ushirika, vyama vya msingi na vyama vikuu ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima.
Ndio.
Wakulima wengi sasa hivi wananufaika kwa sababu ya kupitia vyama vya ushirika wanauza mazao yao, kupitia vyama vya ushirika wanapata pembejeo, na kupitia vyama vya ushirika wanaweza kunufaika kwa mambo mengi.
Ndio. Sawa sawa.
Umesema asilimia 40 ya chakula ilikuwa inapotea tangu kinatoka shambani mpaka kufika mezani kwa kipindi kile Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani.
Ndio. Ndio.
Labda kwa sasa hivi mmeweza kudhibiti au kupunguza kwa kiasi gani kama
Imepungua kwa kiasi kikubwa. Sina takwimu Dorcas, na sitaki mimi huwa ni mtu ambaye, maana ninaongea kwenye television, wapo watu wengi wenye knowledge.
Ndio. Ni kweli.
Sikuweza kupata data hiyo ya kwamba sasa hivi tuko wapi, lakini kwa jinsi ya maghala tuliyoyatengeneza, kwa jinsi ya vienge tulivyovitengeneza, kwa jinsi ya cold chain facilities tulizozitengeneza, sasa hivi tuna upungufu mkubwa sana wa vyakula vinavyoharibika njiani.
okay.
Ndio.
Zamani ulikuwa ukienda kule Njombe kwa mdogo wangu RC Mtaka, maparachichi yanaoza kabisa. Lakini leo ukienda kuanzia Njombe kule, ukienda huku Iringa, huku Mafinga, utakuta kuna cold room facilities nyingi ambako mtu anakwenda anavuna parachichi, anaichukua anaipeleka kwenye pack house ambayo ina cold room facilities na inakuwa ready kwa ajili ya ku export kwenda nje, ambavyo havikuwepo zamani.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Na ukiangalia kwa mfano hata mazao ya mahindi, mazao ya mpunga na kadhalika, yalikuwa yanachukuliwa yanakwenda yanawekwa huko. Kwa mazao kama mahindi yanapata sana ile wanaita sumukuvu na kadhalika, lakini sasa hivi yanahifadhiwa vizuri.
Ni kweli.
Yanapohifadhiwa vizuri, mmeona NFRA na Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa akifungua, kuna ghala moja lilifungua pale Babati kubwa sana la kisasa ambalo ukiangalia na ni initiative za hela za serikali amezitoa kwamba ninaona kumekuwepo na upotevu wa chakula, natoa hela NFRA, jengeni maghala haya.
Ndio.
Kwa hiyo maghala mengi sana katika ziara zake, kama mmekuwa mkifuatilia, hakuna sehemu anakokwenda katika mikoa alafu asifungue maghala ya chakula.
Ndio. Ni kweli.
Hakuna.
Sawa sawa.
Nilikuwa niko kwenye ziara yake aliyokuwa amefanya kule mkoa wa Ruvuma, tulifungua maghala pale Na hiyo ni nchi nzima anaendelea, ametoa maagizo mahususi kuhakikisha kwamba maghala yanafunguliwa.
Ruvuma. Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo yote imesaidia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upotevu wa chakula umepungua nchini.
Kwenye zao la parachichi si watu wa Njombe ni mashuhuda wazuri sana. Dorcas alikuwa wakati tunazungumzia alikuwa ananitazama, ulikuwa unatamani niweke neno kuhusu la parachichi.
Na kule yaani mimi roho tu wewe hujaelewa tu. Hujaelewa, yani hapo roho imeniuma. Yani Njombe afu badala ya hapa Kilimanjaro na tunayalima sana. Kila mtu mwamba ngoma anavutia kwake.
Sawa. Mkurugenzi, katika kipindi cha miaka minne mitatu tumeshuhudia ongezeko la bei katika mazao, kwa mfano korosho, kokoa na kahawa. Unadhani nini sababu ambayo imepelekea ongezeko hili?
Hasa ya mazao ya biashara.
Kweli mazao ya biashara au mazao kwa ujumla bei yake zimeongezeka.
Ndio.
Na hiyo nitataka nitoe figure, bahati nzuri ninazo hapa. Nitazitoa figures vizuri.
Ndio.
Lakini kabla ya kutoa figures hizo niseme hivi. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani
Ndio.
akaangalia ni nini kinachoweza kufanya kuongeza tija katika mazao yetu. Kwa hiyo akatafuta tija. Mojawapo tulikuwa hatutumii mbolea. Mbolea wakati anaingia madarakani, upatikanaji na matumizi ya mbolea ilikuwa ni takriban tani 538,000.
Ndio.
Tunavyoongea sasa hivi upatikanaji na matumizi ya mbolea umeongezeka kufikia tani 1,200,000.
Kutoka 500,000.
Kutoka tani 538,000 imefika tani 1,200,000.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule aliyekuwa anazalisha labda tani 1.7 za mahindi kwa hekta, sasa hivi anakwenda anazalisha mara mbili yake. Kwa nini? Kwa sababu sasa anatumia mbolea na viuatilifu. Lakini akasema, na ndio maana mimi huwa nasema wakulima wa nchi hii, wavuvi, wafugaji, ni sekta niliyopo. Wako watu wengi sana ambao ukiangalia wanatakiwa kumsemea rais alichoyafanya. Mimi wanasema tu kuna wakati tunatakiwa tunaokwenda misikitini, tunaokwenda kwenye makanisa, kazi yetu hiyo ni moja tu, kumwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha marefu, kwa sababu anatujali sana Watanzania.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu alivyoona hivyo akasema hawa Watanzania inawezekana wanashindwa kutumia mbolea kwa sababu hawana uwezo. Akaweka ruzuku kwenye mbolea.
Sawa sawa.
Sawa? Akaweka ruzuku kwenye mbolea kwamba Watanzania wangu badala ya kwenda kununua mbolea shilingi 140,000, sasa mtanunua kwa shilingi 70,000. Na hasa Watanzania wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo. Ile ruzuku sio kwa kina Nyabundege hapa, ni wale wakulima wadogo wadogo ambao walikuwa wanashindwa kutumia mbolea kwa sababu hawana.
Ndio.
Lakini hakuishia hapo tu. Mbegu, uzalishaji wa mbegu nchini umeongezeka sana kwa mazao mbalimbali ambazo zinakuwa zinagawiwa kwa ruzuku. Sawa?
Ndio.
Especially mbegu ambazo ni kinzani na mabadiliko ya tabia nchi. Wenzetu wa mashirika ya utafiti ya kilimo kule Naliendele, TARI na kadhalika, wamekuwa wanapewa kazi ya kufanya utafiti na kupata mbegu ambazo moja, zitahimili hali tulionayo kama nchi, mbili, zitahimili mabadiliko ya tabia nchi ambayo imekuwa ni janga kubwa sana si tu kwa Tanzania, duniani kote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumekuwepo na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ya kuweza kufanya kuongeza tija katika uzalishaji wa chakula. Kwa mfano, wakati anaingia madarakani, mazao ya chakula tulikuwa tunazalisha tani milioni 18.
Ndio.
Leo tunazalisha tani milioni 22.
Mkurugenzi, wakati tunaelekea kuhitimisha tuna kama dakika 2 hivi, twende.
Sasa kwa sababu tunahitimisha, nizitaje hizo
Ndio.
Nitamani amalizie na hizo figures.
figures ili nisije nikazikosa, ili Watanzania wajue.
Ndio.
Sawa? Watanzania wajue especially kwenye bei.
Ndio.
Nataka niachane na kuzalisha hizi, nataka niongelee kwenye bei zilivyoongezeka ili Watanzania wajue, kwa sababu kuna watu wakati mwingine hawajui, wanaona tu kwamba bei zinaongezeka, lakini hawajui ni nini kinachosababisha kuongezeka.
Bei. Ni kweli.
Mojawapo ya vitu vilivyosababisha kuongezeka kwa bei ni kuhakikisha kuna kitu kinachoitwa TMX.
Ndio.
Hili ni soko ambalo kuna mtu ananunua korosho akitokea Dubai, kuna mtu ametoa wigo huo mpana wa watu kununua. Lakini vyama vya ushirika kama nilivyosema, sisi TADB tunatoa mitaji mikubwa sana kwenye vyama vya ushirika ambavyo zamani vilikuwa haviaminiki kwa sababu vinakwenda kuwakopa wakulima, wakulima wakawa hawawezi kuwauzia.
Ndio.
Sasa hivi tunawapatia mikopo wakalime kwa mkulima, mkulima akiuza leo siku hiyo hiyo anapata hela yake. Sasa matokeo yake imesababisha bei zikapanda sana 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 sana.
Ndio.
Kwa mfano niseme hivi kwamba kwa mfano kwenye nini sio tija, kuongezeka kwa nani kwa kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao makuu ya biashara.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mwaka 2020 mazao ya biashara yalikuwa yanazalishwa tani 1,058,000. Sasa hivi yamefika tani 1,100,260,000.
Ndio.
Sawa. Wakati huo huo mazao ya kahawa yamepanda kutoka tani 60,000 mpaka tani 74,000. Mkonge kutoka tani 36,000 mpaka tani 56,000. Tumbaku kutoka tani 60,000 mpaka tani 178,000. Sawa. Chai kutoka tani 20,000.9 mpaka kufikia tani yameongezeka kwa na nini pareto kutoka tani 2,500 mpaka tani 4,238.
Ndio.
Na hii yote imeongezeka. Kwa mfano korosho zimeongezeka kutoka tani 232,000 wakati anaingia madarakani mpaka kufikia tani 397,000 mwaka jana. Unaona? Na hii yote imesababishwa na nini? Kwa mfano usambazaji wa salfa ameweza kusambaza tani 65,539,000 na lita za viuatilifu 2,679,000.
Ndio. Ndio.
Na hii yote imesababisha sasa mazao haya yakaanza licha tu kuongezeka, yakasababisha sasa yakapata bei kubwa zaidi, ambako tunaona nilikuwa najaribu kutafuta hapa sipate kwa karibu, lakini nakumbuka hizi figures kwamba kwa mfano korosho ameingia madarakani, bei ya korosho ilikuwa ni shilingi 1,750.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo bei ya korosho walioko Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma wameuza, wengine wamefikisha mpaka shilingi 4,200 kwa tani ya korosho.
Ndio. Sawa sawa. Naomba nikupe sekunde chache tu mkurugenzi.
Kahawa
Kwa swali langu, sekunde chache tu.
ndio
Kwa mikakati hii na kwa namna ambavyo serikali imeweka mipango mizuri, unaiona wapi sekta ya kilimo sasa kwa miaka 5 ijayo?
miaka 5 ijayo. Tena unaposema miaka 5 ijayo, ninajua nilisikia Chama cha Mapinduzi kimepitisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kugombea. Miaka 5 ijayo Watanzania wakiendelea kumwamini Samia akawa rais wetu, sekta ya kilimo itapaa.
Ndio. Ndio.
Na sisi sasa hivi kwa mfano uzalishaji wa chakula ni 128%.
Ndio.
Tunailisha nchi zote zinazotuzunguka.
Ndio.
Yeye amesema anataka kuilisha Afrika.
Ndio.
Afrika yote katika kipindi chake miaka 5 ijayo, mimi nasema wote watakuwa wanakuja kuemea chakula Afrika.
Sawa sawa.
Sawa, yani wote watakuja kuwa wanaemea chakula Tanzania, wanakuja na madumu yao ya chakula. Mama Samia anawachotea, yeye ndio Yusufu wa wakati huo, anawachotea, anawawekea kwenye magunia yao, wanakwenda kula huko kwenye nchi zao.
Shukrani sana. Ndio maana nasema adui yako muombee njaa ni silaha moja hatari sana.
Kabisa. Silaha mbaya sana.
Ukiwa unajitosheleza kwa chakula ni usalama pia mojawapo.
Na sisi tunajitoshea kwa 128%, na kuna
Ndio.
Kwamba tumevuka lengo.
watu hata 70% hawafikishi.
Ndio. Asante sana.
Kwamba imevuka lengo yani.
Ndio.
Na tunakwenda.
Shukrani sana. Ndio. Nadhani tutakuwa na mtiririko mzuri na tutapiga hodi pale, ikiwezekana siku tupate muda mzuri zaidi kwenye makao makuu pale pale ya TADB tufanye kipindi, kwa sababu kwenye sekta ya kilimo kuna mambo mengi sana. Haya ambayo tumeyazungumza ni machache sana kati ya yale mengi. Nafikiri unafahamu mkurugenzi. Nikushukuru sana Mr. Frank Nyabundege, mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, kwa ufafanuzi mzuri sana katika sekta yetu ya kilimo ambayo tunasema kwamba kwa asilimia kubwa ndio ambayo imewaajiri Watanzania wengi, lakini pia kwa kuelezea namna gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mengi. Huenda sisi tumeyashuhudia kwenye huku TARI yanazungumziwa TARI, kumbe kuna mambo mengi zaidi ambayo hayazungumziwi. Leo hii tumpata nafasi ya kuyasikia kwa namna ambavyo hizi benki zimeweza kunufaika, lakini pia na wakulima wameweza kunufaika kupitia mikopo kutoka hizi benki ambazo dhamana yake ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa nchini Tanzania TADB. Shukrani sana.
Asante sana. Niseme tu kwamba kidogo kumalizia, kwa mambo mengi ambayo rais amefanya kwa muda wa saa moja ambayo mimi nimekaa hapa siwezi kuyaelezea.
Ndio.
Yaani anahitaji wakati mwingine siku nzima Katika sekta ya kilimo alichotufanyia.
Sawa sawa. Ndio. Shukrani sana.
Tunachokisema sisi, asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante, shukrani. Tunapata mapumziko mafupi na marudio ya asubuhi njema. Tutarejea hapa baadaye katika lengo la kukutana na wahariri. Endelea kuwa nasi.